Lakini kwa Simba hata ukimleta Guardiola hapa, sawa, mlete Mourinho hapa mwenye CV yake, mlete mzee Wenger hapa, bado akija hapa ataonekana kama kunguru tu. Yaani hapa yeye aje na kibegi kidogo dogo kwa muda huu, yani wakati hali imechafuka pale Simba, aje na kibegi kidogo dogo cha kuweka nguo mbili tatu. Yaani saizi asijifanye Simba kaja kuchukua ajira, ajala ajira Simba. Yaani yeye afanye kaja kufanya interview. Kama mwanzo CV zilikuwa nyingi, walikuwa wengi. Saizi yuko peke yake, lakini bado hajiamini kwamba yeye kashaajiriwa. Yeye saizi ajifanye yuko kwenye interview. Yaani bado yuko kwenye interview. Maisha inawezekana unayo.
Na mwezi wa kwanza, baada ya kufika mwezi wa kwanza maana yake mechi mfululu tena hapo.
Nakwambia na mimi mechi yake ya kwanza inawezekana kawa mechi ya kimataifa. Alafu mechi yenyewe unajua na nani? Esperance de Tunis. Kule Tunisia mechi ya kwanza. Ya pili Hapo sio Matola tu, hata kama unaenda kukaa wewe kwenye benchi pale hali si shwari.
Matola si atakuwepo.
Oh. Pale shida sio benchi, kwani jasusi katoka ambaye anatoa taarifa upande wa pili kule. Wenzako wanakuambia wana mchezaji wao yuko Simba. Hivyo mchezaji wako anawezaje kuwepo Simba? Yoyote. Umemleta M23 huko anafanya fujo kugombania madini huko Kongo si wapi, lakini dini gani linapatikana Tanzania ambaye ni Tanzanite. Halipatikani kokote. Kwa hiyo Simba ndio ilivyo, ni kama Tanzanite. Lakini sasa hao waliokuwepo hapo kwenye huo mgodi.
Mtihani.
Huo mgodi ni shida, yani hauna ulinzi. Yaani kila mmoja ile madini anachukua saizi kama anaenda kuchuma embe tu kwenye shamba la bibi huko. Ndio kinachotokea. Mgodi ulinzi hamna. Yaani madini sasa yamekuwa yana thamani, kila mtu akienda anataka achukue jiwe aondoke akafanya yake. Ndio kinachoendelea pale Simba Sports. Kwa hiyo yeye aje kwa tahadhari. Timu kweli kubwa, ina CV kubwa, lakini hizo CV zako za ukocha wako zitaingia baharini.
Ndani ya klabu yako ama klabu yenu ya Simba Sports ni kutangazwa kwa kocha mpya Barker kutoka Stellenbosch. Ni kocha ambaye amezungumzwa akiwa na sifa, ubora kwa kile ambacho anakifahamu, na kwa nani ni kwa undani wa stori hiyo ni kwamba ni kocha mwenye sifa na ameonyesha kwa kile ambacho kinaonekana hivi, yani kwenye namna ambavyo unaenda kumfuata mwalimu mwenye sifa ni Barker, unaweza ukaona ni kocha wa aina gani kwa kile ambacho kimeonekana. Lakini jambo jingine ambalo lilizungumzwa baada ya kuachana na kocha ambaye ni meneja Dimitar Pantev, watu walianza kuzungumza kuhusiana na Matola. Kwa nini Matola anabaki kuwa kocha msaidizi, lakini makocha wanavyoondoka anabaki kuwepo? Kama vipi aachiwe timu, watu tujue kama ni kweli amebaki tayari ameshapata ubora kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba ni kocha ambaye tayari ameshakuwa na experience kubwa, makocha wengi wamemkuta pale, na tuseme kama ni kujifunza basi tayari kashajifunza, lakini bado hakuna namna ambavyo amezungumziwa Matola, lakini tayari kocha mpya tumemwona ametangazwa. Kubaki kwa Matola ama kutotolewa neno lolote la Matola kuhusiana na eneo la benchi la ufundi, hili mmelipokeaje kwa ujumla?
Mimi binafsi kuhusu kuzungumzia kule ndani kule. Sawa, kule ndani kule. Kila nitakachokizungumza nitakuwa natwanga maji kwenye kinu. Sitaona faida yake kwa sasa. Sababu saizi ilikuwa muda wangu nianze kutamba. Sababu hili inaonekana bonge la kocha lina CV kubwa. Lakini kwa Simba hata ukimleta Guardiola hapa, sawa, mlete Mourinho hapa mwenye CV yake, mlete mzee Wenger hapa, bado akija hapa ataonekana kama kunguru tu. Yaani hapa yeye aje na kibegi kidogo dogo kwa muda huu, yani wakati hali imechafuka pale Simba, aje na kibegi kidogo dogo cha kuweka nguo mbili tatu. Yaani saizi asijifanye Simba kaja kuchukua ajira, ajala ajira Simba. Yaani yeye afanye kaja kufanya interview. Kama mwanzo CV zilikuwa nyingi, walikuwa wengi. Saizi yuko peke yake, lakini bado hajiamini kwamba yeye kashaajiriwa. Yeye saizi ajifanye yuko kwenye interview. Yaani bado yuko kwenye interview.
Aje na kibegi kidogo.
Aje na kibegi kidogo, yaani bado yuko kwenye usaili. Hajapita. Mimi namwambia ukweli, nampa tahadhari hiyo mapema. Sawa, sijione umevimba vimba ukajiona wewe bouncer. Alikuja Benchika hapo. Kocha namba 3 barani Afrika kwa ubora.
Sifa za kutosha.
Za kutosha zimejaa, lakini yupo. Kasema wachezaji hawafundishiki hapa. Watu kila mmoja alikuwa na remote yake, wewe usicheze vizuri, wewe usicheze vizuri, wewe usicheze vizuri. Sasa tuna mipango yetu. Kocha anavua kofia anaweka pembeni, haelewi. Mazoezini wanajituma kishenzi.
Kauli zinatoka wapi sasa hizo
mtu baada ya kupiga golini, anapiga kule golini kwake, mpira unaenda unatoka, unaanza upya.
Hizo kauli zinatoka wapi sasa za wewe usicheze vizuri?
Kwa nini tunaongea nini? Si kwa hawa wenye matatizo ya afya ya akili wanaosemana wenyewe ndani huko. Kauli zinatoka huko. Sasa kama wao wenyewe wanazungumziana ndani mule kuna shida. Huku nje kutakuwaje? Wewe unaendaje kufanya kazi humo ndani wakati kuna watu humo, timu ikishinda ikifungwa wanafurahi? Wewe unafikiri kutakuwa na raha humo ndani? Ndio maana nakwambia aje na kibegi kidogo dogo. Kibegi kidogo dogo aje nacho. Atulie nacho. Angalia kwanza upepo utakuwaje. Upepo kikaa vizuri basi akachukue familia yake. Hata familia iache nyumbani asije nayo. Maana unakuja na familia unakaa wiki mbili unaondoka aibu.
Yani
Wiki mbili familia tena inarudi ilikotoka, kati unafurahia na kuja Simba timu kubwa barani Afrika. Kweli ukiangalia Simba kidaraja kwenye nyota, Simba ni timu kubwa. Yaani Simba haina tofauti na madini wa Tanzanite. Yaani kokote unapokuwepo madini yanang'aa. Ndio dini gani duniani ambayo linapatikana Tanzania tu. Hakuna sehemu nyingine yoyote. Au M23 huko wanafanya fujo kugombania madini huko Kongo si wapi, lakini dini gani linapatikana Tanzania ambaye ni Tanzanite? Halipatikani kokote. Kwa hiyo Simba ndio ilivyo, ni kama Tanzanite. Lakini sasa hao waliokuwepo hapo kwenye huo mgodi, huo mgodi ni shida, yani hauna ulinzi.
yani
Yaani kila mmoja ile madini anachukua saizi kama anaenda kuchuma embe tu kwenye shamba la bibi huko. Ndio kinachotokea.
mgodi hauna walinzi.
Mgodi ulinzi hamna. Yaani madini sasa yamekuwa hayana thamani, kila mtu akienda anataka achukue jiwe aondoke akafanya yake. Ndio kinachoendelea pale Simba Sports. Kwa hiyo yeye aje kwa tahadhari. Timu kweli kubwa, ina CV kubwa, lakini hizo CV zako za ukocha wako zitaingia baharini. Njoo na tahadhari. Kibegi kidogo dogo. Pima upepo uwe. Familia ambayo subiri nyumbani. Ukimwona kamaliza hapa mechi 4, 5, basi lete familia. Maisha inawezekana unayo.
Na mwezi wa kwanza, baada ya kufika mwezi wa kwanza maana yake mechi mfululu tena hapo.
Nakwambia na mimi mechi yake ya kwanza inawezekana kawa mechi ya kimataifa. Alafu mechi yenyewe unajua na nani? Esperance de Tunis. Kule Tunisia mechi ya kwanza. Ya pili anarudi Tanzania.
Lakini Matola si atakuwepo.
Hapo sio Matola tu, hata kama unaenda kukaa wewe kwenye benchi pale hali si shwari. Oh. Pale shida sio benchi, kwani jasusi katoka ambaye anatoa taarifa upande wa pili kule. Wenzako wanakuambia wana mchezaji wao yuko Simba. Hivyo mchezaji wako anawezaje kuwepo Simba? Umemleta kwa mkopo ama imekuwaje awepo Simba? Au umemwajiri umemleta tu bwana, huyo anakaa benchi hapo anafagia fagia. Yupo pale umemleta?
Na kama unakumbuka siku ile Ally Kamwe alikuwa anamkalia koni Ahmed. Hebu mtaje wewe.
Alikuwepo pale muda wote nilikuwa nasikia. Oya kuna mchezaji wetu pale. Anamwambia Ahmed, mchezaji mtaje basi jina.
Taja Ahmed ana
Ah, wewe si unamjua? Akamwambia wewe si unamjua unaosema mna mchezaji wenu? Wewe mwenyewe unamjua, sio mpaka mimi nimtaje, wewe mwenyewe unamjua. Nimeona pale, nipo karibu kabisa pale kwenye ile place Serena Hotel. Nipo karibu na wasikiliza tu wanapopigana vijembe. Ngambia twendeni tu tutafika tu.
ndio.
Hivyo vijembe mwisho wa siku atabadilika zitakuwa shoka hizo. Nye twendeni hivyo hivyo kitu tutafika. Nimwambia twendeni hivyo kila tutafika. Muda ukifika tutafika tu. Ye twendeni, kwani dirisha la usajili litafunguliwa kesho kutwa kwani mbali?
Ndio.
Tutajuana tu hapo namba ikishabadilika.
Tajua kipi ni kipi.
Inatoka 5 inakuja 6. Hii namba igawanyiki, inakuja namba inayogawanyika. Ukipeleka kwa 2 inaenda, ukipeleka kwa 3 inaenda. Tulete hiyo namba hiyo.
Na mwezi wa kwanza ndio utakuwa mwezi wa heka heka. Manake mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache. Yaani nakwambia huyu kocha huyu, yaani kaingia kwenye kimbunga Hidaya kile. Kile kimbunga pia kilikuja cha hatari sana, ndio kaingia kwenye kimbunga hicho. Kwa sababu timu ina mechi 4 za kimataifa. Watu wanataka kwenda robo finali, leo wameshikilia hapo kwenye hizo mechi 4 kwenda robo finali. Je, ana uwezo kwenda kupata matokeo away? Simba kwenda robo finali lazima ishinde mchezo mmoja away na ishinde michezo miwili yote iliyobaki nyumbani. Ili apate hata alama 9 inaweza ikamvusha kwenda robo finali. Lakini akishindwa kupata alama 3 away, Simba kwenda robo finali ni sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano.
Maana anakuja kwenye wakati mgumu ambao Simba ndio utaratibu wake kwenda robo finali.
Nakwambiaje, kimbunga Hidaya amekivaa, kazi anayo. Ndio maana nakwambia jina kibegi kidogo dogo, hiyo CV zake zote inawezekana watu wakazitia kwenye bahasha, akamwambia usiku wa manane tembea Terminal 3. Hatuna uchoga. Na wakikufukuza wacheke na mtu Simba wako kimya, wanakufyeka tu. Taarifa kwa umma, thank you imeshatoka kwa heri. Hakuna cha welcome tena. Watu wanakuaga tu.
Baba tukitoka hapa naenda Kinesi mzee wangu.
Tukitoka hapa mwanangu tunaenda Kines, tunaenda kukiamsha. Sisi ndio wanaobaya ubwela Simba Sports kama mashabiki tunaenda kufanya jambo letu kesho siku ya Juma ngapi? Jumapili tarehe 21 tunaenda kuifungua AFCON rasmi. Yaani ile tukio watu wanalichukulia dogo dogo, lakini tukio moja kubwa sana. Yaani tulichukulia sisi wenyewe tunavyolianzisha kama dogo, lakini tukio moja kubwa sana. Watu wanaona wasemaji walivyolibeba wakahisi kwamba wasemaji wao ndio wameliandaa. Hii tukio limeandaliwa na kikundi maalum, sababu sasa hivi tumeamua kujitambua. Wale mainfluencer wale wenye ushawishi kwenye michezo kwenye ardhi yetu ya Tanzania, hasa tukizungumzia football.
Ndio.
Sababu michezo iko aina nyingi, lakini sana sana kwenye football ambaye sisi ndio tunakotamba. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza grupu la pamoja, ambaye grupu hili kazi yake ni kusupport national team kuanzia under 20, under 17 na senior team. Ndio jukumu lake, na serikali wamelipokea jambo letu kwa mikono minane, sio miwili, kwamba ni jambo muhimu na mlichelewa kwa sababu tulikuwa tunawahitaji nguvu yenu ili kusapoti taifa. Nadhani kupatikana kwenu taifa litaendelea, na ndio maana tumeamua kutengeneza bonanza la mashabiki ambaye tuna nguvu kwenye ligi yetu ambaye ni Simba na Yanga Africa, pamoja tuko na Azam kwenye hilo group letu. Linaitwa Tanzania Sport Influencers, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki. Maana tumeamua kuja kulibeba taifa letu. Kwa mimi naamini binafsi wale wote ambao wanahitaji kuja kuwaona mashabiki wao maarufu kesho, basi mapema sana kuanzia saa 2 kuna tukio kubwa litakuwepo kesho. Kituo kile cha Jakaya Kikwete kinachotibu maradhi ya moyo. Nadhani kwenda kupima pale inawezekana ni 800,000 700,000 pale Jakaya Kikwete Muhimbili pale. Lakini wanakuja kutoa vipimo bure.
Wanapima kisukari na magonjwa mengine yote ambayo hayaambukizwi watapima pale. Kwa hiyo njoo pale upimwe afya yako bure, hata kama upende michezo, mapema sana wahi pale, unakuja kucheki afya yako, baada ya pale unaweza kurudi kufanya shughuli zako. Lakini hilo lote limekuja kwa sababu ya hili bonanza la Simba pamoja na Yanga, limekuja kuleta faida ya vitu vingine, kwa sababu vipimo gharama kubwa, lakini unakuja kupima bure, unakosaje sasa? Kwa hiyo wahi mapema, wataanza saa 2 asubuhi, watakuwepo pale nje. Kwa hiyo maana utapata vipimo pale, na wachezaji wote ambao watashiriki pia watapimwa mioyo yao, je, iko sawa sawa? Inawezekana kumbe mapigo yako ya moyo hayaendi vizuri, unajiona uko sawa, kumbe unaumwa. Kwa hiyo naamini ni fursa hiyo kwetu pia, tutaenda kupata hivyo vipimo. Kwa hiyo naamini tuwahi mapema, tuje kuwaona wale mnawajua nyinyi, huyu si Godi Yanga, huyu si Fumau, huyu sijui anaitwa Kevo, huyu sijui anaitwa sijui Uchebe, huku kuna Mzaramo wa Simba bigi yule, je, atakimbia? Njoo uone kitambi chake pale. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi. Wale wa GB 64 anaongea sana, njoo muone GB 64 atapiga namba ngapi? Ah, mzee wa saruti. Mzee wa saruti, uje umuone mzee wa saruti. Bwana Mnandi anaupiga mwingi sana sasa hivi, anafuatiliwa na watu wengi. Nataka nimuone uwanjani. Kwa hiyo jitahidi mje mapema, mje kuona burudani. Tupo kikazi na tutafanya mengi sana siku ya kesho.
Meza tumemaliza.
Asante sana.